Nataka tuzame kidogo na tuingie katika kilindini tukajue faida ya kuomba na kufunga. Inaweza sikika kama ni rahisi sana, kwa sababu kila mtu anaomba na kila mtu anafunga. Lakini kadri ya vile Mungu amenisaidia siku ya leo, sisemi ati nakuja kufundisha yote ambayo iko ndani ya kuomba na kufunga, lakini najua Mungu amenipatia kaufunuo kiasi, na hiyo ndio nataka tugawane siku ya leo, na najua Mungu atatubariki. Haleluya. Watu wanafunga na wanaomba kwa makusudio mbalimbali, lakini katika hali ya utafiti wangu mwenyewe nimeona ya kwamba wakati mwingi, wakati watu wanataka kufunga na wawe serious, ni kwa sababu kuna jambo imewapata au kuna jambo wanatarajia kutoka kwa Mungu. Iwe ni magonjwa, iwe ni kisirani, mikosi imewapata, hawa watu wataingia sana katika hali ya kufunga. Au iwe ni mwanaume au mwanamke, vijana barubaru wanataka kuoa au kuolewa, basi pale wanaingia katika hali ya maombi ya kufunga na kuomba, kwa sababu wanataka mwelekeo na wanataka baraka za Mungu. Lakini sio hivyo, hiyo sio mapenzi ya Bwana. Wengine nao kama vile Biblia itatuonyesha katika chuo cha Nabii Isaia 58 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8, waandike hapo, hatutasoma. Chuo cha Nabii Isaia 58 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Wengine hufunga kwa sababu ya ni kama kujionyesha vile wao walio wa kiroho, vile wamefunga siku nyingi, vile wametafuta upako au uso wa Bwana. Na mwisho mwisho wakifunga kuna maswali wanajiuliza. Ukisoma hapo utaona, tunakutafuta Mungu, kwa nini hatukuoni? Tunajitabisha sana, kwa nini hatufaidiki? Hiyo ni maswali watu wanajiuliza. Na niko na habari ya mtu fulani au watu fulani walifunga siku nyingi sana, alafu muhimu katikati wakaanza kula, na wengine hawaambii, wengine wanakula. Nataka muone vile mchafuko ilikuwa namna gani. Watu kama 10 wanafunga na ulianza safari mzuri, lakini humuhumu katikati kuna wale walianza kula kidogo kidogo na kuna wale waliendelea. Ile maombi haiwezi afikiana na itakuwa na mvurugano mbaya sana, kwa sababu roho zinaongea, maroho za watu zinaongea. Na tukipanga jambo uipangue uitangue, mmoja wetu atajua, kwa sababu sisi ndio tuko katika mwili, lakini sisi ni roho. We are spiritual beings. So ikawa mchafuko sana, na ikawa hata kabla wamalize zile siku walikuwa wameapa kufunga, wakapigana, wakatandikana makofi, chapana vibaya sana. Nilikuwa najiuliza, mtu akikaa katika maombi ameenda siku moja, 2, 3, 7, 14, nguvu ya kurusha ngumi itapatikana wapi kweli? Ai, naona hamna. Hawa watu walikuwa wamejaa ugari ndani, wamejaa, ndiposa wanapigana. Maombi nyingi. Mungu anaomboleza katika chuo cha Nabii Isaia 58 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Anasema hii sio maombi ile mimi nataka muwe naye ya saumu, sio kama hii maombi ile mimi nahitaji mkifunga muwe mmejiandaa, ni kutafuta uso wa Bwana kupitia kuwaendea wale ambao hawana nguo mkawavike nguo, wale ambao wako na upweke mkakae na wao wakainuke tena, wale ambao wako na njaa mkawalishe chakula. Ni mambo mengi sana yametajwa pale. Ni wale ambao ni wafungwa, captives, mkawafungue katika minyororo ile ambao wamefungwa naye, na wale ambao wamefinyiliwa, Mkawaachilie mkaende mtafute uso wa Bwana ili wakafunguliwe. Wale wamefungwa na nira, mkazing'oe, mkazikate ili wale watu wawe huru. Hiyo ndio aina ya saumu Mungu anatafuta. Ninaomba wapendwa, kupitia fundisho hili, napenda tujitolee wiki hii, tuombe na tutafute manguo. Usitafute ile nguo tu ambayo imeraruka ile ambayo uvai. Kuna nguo ziko katika wardrobe, wale ambao wako na zile vitu vinaitwa wardrobe. Kuna vingine vimerudikana mahali huvai, kwa sababu kwa mapenzi ya Bwana Mungu amekulisha. Nguo ile haikutoshi, ingari mpya, itafute vizuri, vua, piga pasi. Nataka tujipange vizuri. Sunday hii inakuja ni tarehe 7. Hiyo ingine itakuwa tarehe 14. Hizo manguo ziletwe tarehe 14, ziwe zimepangwa vizuri, ili nitaonyesha mahali tutazipatia. Kuna mtu anahitaji hiyo nguo ambao umeweka chini. Kuna mtu anahitaji hiyo kiatu ambao ni mpya tu, ulivaa tu ukaona hii fashion imeenda. Yule hajali fashion, anataka kitu ambao ni ya kuvika uchi wa miguu, atembee vizuri. Kwa hivyo hiyo tujipange vizuri. Hiyo ndio je ile Mungu anataka. Katika hiyo hiyo siku tarehe 14, nataka watu kuanzia leo tuombe Mungu akumzungumzie, upate kama utanunua unga mahindi, unga ngano, wali, yani mchele, mafuta ya kupikia, jambo lolote Mungu atakupatia siku hiyo tuzilete. Kuna watu wanahitaji hizo vitu, kuna watu wanahitaji. Tuzipange vizuri ili tukaweze kupelekea hawa watu, na utaona vile nuru ya Bwana itakuangukia mchana kabisa. The glorious light of God will shine upon you in the noonday. Watakuwa watu kubarikiwa. Hallelujah. Nataka tu niko na mambo tatu, mafunuo tatu ambao Mungu amenipatia tukaweze kusemeshana na wewe. Na najua tutaenda kubarikiwa vizuri sana. Tusome katika our reference scripture ambaye ni Wafalme wa Kwanza. Tuingie kule tusome mstari wa kwanza mpaka wa 8. Wafalme wa Kwanza, mstari wa Wafalme wa Kwanza 19, kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Na inaona hatutasoma hiyo yote, iandike tu. Nataka tusome mstari michache. Tusome mstari wa 5 au tusome wa kwanza ili tujue tunaongea kuhusu nani. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoifanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mojawapo wa hao. Naona kuna hadithi iko hapo juu, manabii ambao walikuwa ni manabii wa Baali. Eliya akachomoa upanga na akawaua wote manabii 450 wa Baali na akawaua. Sasa hapa naye Yezebeli ambaye alikuwa mke wake Ahabu akataka kujilipizia kisasi. Na mahali tumesoma mstari wa 5 ndio hii tumeenda kusoma. Naye huyo ni Eliya. Naye Eliya akajinyosha akalala chini ya mletemu, na tazama malaika akamguza akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani Pake. Akalala, akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akalala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata hakufika Horebu, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Hebu sikia. Wakati tunafunga saumu na kuomba, ina maana sana. Huyu ni Eliya mtumishi wa Mungu, na amefanya kazi ambao ni vita vya kiroho. Kuua manabii wa habari ni kuua mashetani. Kama vile nasi wakati tuko katika maombi ya kufunga tunaua mashetani, tunaharibu kazi ya ibilisi, ufalme wa giza, tunautangua, tunauondoa, tunahamisha. Na mvurugano ulio katika nchi ya kiroho ya giza, shetani anaghadhabika sana, basi anaachilia kickbacks. Na ndiposa watu wengi ikiwa hawajajiandaa vizuri katika maombi ya kufunga na kuomba, wanaathirika, wakimaliza wanagojeka, wakimaliza msimu wa maombi unaona wanapatikana na janga au mikosi. Mungu atusaidie tukawe na hekima ya kiungu ili tukaelewe jinsi ya kupinga hizo kickbacks na mikosi ambayo shetani na miale na michale ambayo shetani anaweza achilia kwa wale ambao wako katika vita. Maombi ya kufunga na kuomba ni vita. Ambia jirani, maombi ya kufunga na kuomba ni vita. Ni vita vya kiroho. Na katika hali hiyo ya vita ya kiroho tunamsukuma shetani vibaya sana. Tunaachilia moto, fire, na anachomeka. Mipango yote tunaipangua, tunaitangua. Na katika ile hali anaghadhabika sana. Na katika ile hali nasi lazima tujipange vizuri, tukae ngagari, kwa sababu naye atarusha mateke. Ndio inaitwa kickbacks. Katika ile hali lazima tukajipange vizuri. Na hapa tuwaona baada ya vita kuu ambayo Eliya alifanya na kuwaua manabii zaidi ya 400, tunaona hapa akaanza kujihurumia, akaona kana kwamba yeye si kitu. Hata wakati mmoja akasema, naona tu ni mimi nimebaki, wote wamekufa ambao wangekufanyia kazi. Akaona ni yeye tu mtakatifu, mtu wa Mungu amebaki. Hapo ndipo Mungu akamwambia, niko na wangu ambao hawajainamia miungu ya Baali 7,000, wako katika hali ya mafichoni na wanaendelea kuomba na kufunga. Nataka tujitie katika viatu, katika hali ambayo Eliya alikuwa. Waona ni nabii wa Mungu, na kabisa kabisa Mungu anamtumia. Wale manabii wa uongo zaidi ya 400 aliwachinja kwa upanga na akawaondoa kabisa. Upanga ni neno la Bwana. The sword of the Spirit is the word of God. Aliwachinja kabisa kama vile tunawachinja siku ya leo kupitia nguvu za neno la Bwana, tukiwezeshwa na Roho Mtakatifu kulenga vizuri shabaha na kung'oa mahala popote shetani amejificha, tuna target na tunang'oa kabisa. Nataka mtu aelewe katika ile hali tunatumia nguvu za kiroho, mtu wa ndani, mtu wa ndani, the spiritual man. Na katika hiyo hali ya vita hivyo kuna nguvu kadhaa zinatoka ndani zetu na tunahitaji njia ya kuzirengesha. Na hapa ndipo malaika akakuta yule mwanaume Eliya, nabii wa Mungu, amejificha katika pango, ametoroka, amejificha, na akamguza, akamwambia, amka ule na unywe. Tizama, akaangalia, akaona mkate wa kuokwa. Bread was being baked somewhere. Akaona, akaamka, akala na akanywa maji, kalala tena. Ni kumaanisha nini? Kuna ile spiritual fatigue, uchovu wa kiroho baada ya maombi ya wakati tunaendelea tukimaliza vita ya kiroho, kuna uchovu unakuja mwingi sana, na tunahitaji nguvu za kiroho, na hizo nguvu za kiroho lazima tupate chakula cha kiroho kutoka juu. Akaambia, inuka ule na unywe. Arise.
Eat and drink. Chakula kile ni neno la Bwana. Maji yale ni Roho Mtakatifu kurefresh ili tuwe renewed, rejuvenated, revitalized, ili tukaweze kuendelea na vita. Wakati tumeomba sana, tumefunga sana, kuna jambo inakuja kwa wanadamu kana kwamba tumefika mahali ya kuelea juu, to float above the devils. Hebu niambie mtu, wakati umeomba sana, ndio mapepo inakuona vizuri, anakulenga vizuri, kwa sababu umetoka katika msukumano wa watu wengi ambao hawaombi. Nataka niongee na mtu, watu wengi hawaombi, na ndiposa unasikia mtu anakuambia, pasa niombeeko. Naenda kwa ndugu yake, niombeeko dada, niombeeko. Kila mtu niombeeko. Akipata watu kama watu watano, anaenda kulala, kwa sababu kuna watu tano wanaombea yeye. Na hii kiasi ni ujinga wa kiroho, kwa sababu lazima wewe usimame katika mwanya, wewe mwenyewe lazima ukasimame. Na hii ndio tunaita spiritual growth, kunawiri kiroho. Huwezi ukawa mtoto tu kila wakati. Mtoto mdogo kila wakati ni kupewa tu chakula na mama, anampewa nyonyo, akiendelea kidogo ni lazima apewe chakula. Hawezi akajitafutia kwa sababu yeye ni mtoto. Kukomaa ni kujua kufunga na kuomba ili tukajitafutie na kujipigania, ili nafasi yetu isikachukuliwe na mapepo. Kama vile tulisema asubuhi, kuna watu nyota zao nzuri sana zimepokonywa, wamepokonywa kwa sababu walilala usingizi wa kichawi. Wengine hawajielewi wamelala, kwa sababu ikiwa ni kuomba wanaomba, si ikiwa ni kunena na ndimi wagali wananena. Lakini mtu alichukuliwa sana, alichukuliwa kitambo sana, nyota yake ikaenda. Amekuwa tu mtu tu wa kuombaomba tu na piga domo tu, ni mtu wa kawaida tu, mtu wa kawaida tu, hajielewi asubuhi au jioni, mtu wa kawaida. Lazima tuinuke above that situation, lazima tuinuke wapendwa. Na ikiwa tutaendelea kibinafsi, iwe ni kwa biashara, iwe ni kwa ndoa yako, iwe ni katika masomo ya watoto wako, iwe ni katika hali ya kuinuka ili ukabarikiwe, lazima ukajue njia ya kujipigania wewe mwenyewe. Na njia ni kujua kufunga na kuomba na kusoma neno la Bwana. Hapo ndipo roho ya ushirika, the spirit of fellowship, itakuja kwako kwa wingi. Na utaangalia watu, utaona watu ni sawa kwa vile Mungu anaona katika macho yake, na utawapenda tu, utawapenda tu kwa sababu Mungu amesema tuwapende. Hutawadharau kwa sababu hawana. Hapana, utasimama kwa sababu ile maombi Mungu anataka ni wale ambao wako uchi tuwavike nguo wasiendelee kuwa uchi. Wale ambao wako na njaa tuwalishe wasiendelee kukaa katika njaa. Ndipo sasa nasikia katika Gospels, nilikuja kwako au ulinikuta nikiwa na njaa, hukunipatia chakula, ukanikuta nikiwa uchi. Na tu tizama tuko mbele za Bwana, utasema Yesu, lini nikakuona mfalme ukiwa uchi na nikakosa kukupatia chakula? Na atasema wakati uliona mmoja ambaye alikuwa anahitaji food na ukakataa, ni mimi ambao hukulisha. Wakati ukakutana na mmoja ambaye alikuwa hana nguo ukakosa kumvika manguo, ni mimi nilikuwa njaa. Huku niangalia wakati nilikuwa hosi. Ni lini Yesu ulikuwa hosi? Kwambie, wakati mmoja wenu alikuwa hosi hukwenda, ni mimi nilikuwa hosi hukwenda kuniangalia. Hii mambo huwezi ukayaona. Katika zile point tatu nitakupatia, utaona kabisa kabisa tumekuwa proud, tumekuwa kiburi, watu wa kiburi, watu ambao ni kusema nimefunga. Na watu wanasemaga, you know, when I was in my 40 days fasting, 21 days fasting, the prophetic fasting, or the 10 days of Holy Ghost fasting, Mungu akatenda hii na hii. Tuache kiburi wapendwa. Watu wanafunga na hawaongei, kwa sababu mwenye kuona na kuashiria baraka ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na wale ambao ni waombezi tutawajua, kwa sababu kukishindikana kuwe na mikosi na kisirani na mambo mengine machafu, kuna vile Mungu hufanya anawaokoa. Inaweza kuwa tu mnaona amekwisha kabisa, amekwisha kabisa, lakini Mungu anaachia kajia, Kanaweza kuwa kebaba sana, hata mtu hawezi fikiria. Mungu atatumia tu kiumbe, ambia jirani yako kiumbe, ili aweze kusave kiumbe kile ambacho kinamuita kila wakati. Na hii ndio inahitajika wapendwa, hii ndio inahitajika, hakuna mambo mengine. Sasa tukijidai tumefunga siku 7 21, Mungu ni roho, shetani ni roho, hafungi hali. Sasa tunashindana na nani? Hii ni ujinga tu. Ni kama nianze kukimbia, nimeanza nini marathon na ninakimbizana na kivuli changu. Ninashindana na my shadow. Just imagine, how far do I go? Wewe ni shadow yangu, mimi ni shadow yako. Yaani we are human beings, tumeitwa na Mungu, yaani sisi ni wanadamu. Hatuwezi tukashindana. Kila mtu ako na measure of faith, the measure of grace ya kuomba. Na ukiniona nimeshindwa kufunga, nimeenda siku moja, usinichekelee. Hiyo ndio neema ile Mungu amenipatia. Furahia Mungu, wewe umepatiwa siku 7, 20, 10, ni sawa. Kuna siku itafika, neema itaongezeka na utafunga tu. Kwa hivyo, madamu unaendelea kukaa kwa neno, hiyo neema itaongezeka wapendwa. Lakini zaidi ya yote, lazima tujipeane katika maombi. Kabisa kabisa kabisa. Unaona mtoto mdogo ananunuliwa nini zinaitangwa hizi vikaragozi, toys, na mama au baba. Katoto kanakaa tu, kanaangalia ile kikaragozi, kanasema hii siku ni ya kutoa mkono, kanatoa. Ile karagozi inakaa bila mkono moja, na kanacheza tu, kanarudisha siku ya pili. Nasema siku ya leo ni kutoa kichwa, kanatoa. Siku ya pili ni kutoa miguu. Karagozi inakaa deformed. Hivyo hivyo ndivyo shetani anafanya wale watu ambao hawezi zama katika maombi na vita ya kiroho. Kuna wakati unatembea bila kichwa, ndio kinaonekana physically, lakini huna kichwa kwa sababu akili zimeenda kitambo. Ndiposa unaona matendo mengine yanafanywa na watu na wameokoka, unachangaa, unawachangaa, unachangaa. Vile mtu ameokoka anaweza enda disco. Unachindwa disco nini? Ambia jirani yako disco. Unafikiri ni kwenda hii manyumba ya disco huko tu? Tizama hizo rununu zako, zile nyimbo ambazo umeweka huko. Hizo ni madisco. Nyimbo baya sana. Nipigia mtu mwingine simu, nikasikia ile wimbo inatokea. Hai, ambia jirani yako, hai. Singepata nguvu ya kusema Bwana asifiwe kwa sababu ni betrayal, imekubetray kabisa. Ni nyimbo za kule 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 ufalme ule mwingine. Ni ajabu wakati tulikutana one on one. Akasema, Pastor, pole sana. Unajua mtoto alicheza na simu yako akaweka simu. Maheni, uongo. Uongo, nadanganya. Ni mtoto gani anaweza weka nyimbo na nyimbo hizo zinalipiwa? Zinalipiwa. Moja shilingi moja, shilingi moja na nusu hivi kwa mchana. Mtoto hawezi weka, ni wewe umepokonywa akili. Mungu atusaidie. Elia akaamka na akanywa, akapata nguvu. Tumeambiwa akapata nguvu ya kwenda siku 40 mchana na usiku. We need spiritual food, spiritual nourishment. Na by the way, hiyo ndio point yangu ya kwanza. Mstari wa 7 nikausome. Tuko pale pale Wafalme wa Kwanza 19 verse number 7. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamguza akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Inuka ule, kwa sababu safari hii ni kubwa mno kwako. The journey ahead of us, the spiritual journey ahead of us is very, very big. Mkubwa sana. Nahitaji kula na kunywa, kula chakula cha kiroho, mkate wa kiroho. Nahitaji spiritual nourishment. So point ya kwanza ni hii. Wewe unaandika power of spiritual nourishment dash. This keeps us moving on with divine power and revelation. Power of spiritual nourishment keeps us moving on with divine power and revelation. Hallelujah. Hizo ni nguvu zinapatikana wakati tunafunga na tunaomba. Tunahitaji nguvu za kuendelea ili kupigana kiroho, vita ya kiroho. Gari ikiwa haina mafuta ya petroli au diesel na haina service, na ikiwa the elements, the air cleaner, the oil filter haijaundwa vizuri na irekebishwe, then iwe replaced, ile gari ni mbovu.
Huwezi ukaenda naye sana, injini itanok. Na kuna Wakristo injini yao imenok ya kiroho, umekuwa na injini knock. Wamo tu katika wokovu, wamo tu katika mwili wa Kristo, lakini ni vikaragozi ya kuchezewa na shetani. Inua mkono, sema Baba, katika jina la Yesu. Inua sauti, Baba, katika jina la Yesu, kanisaidie niamke kutoka usingizi wa kichawi, ili nikapigane vita kupitia maombi ya kufunga, ili nikapate faida ambazo zinaambatana na maombi ya saumu. Ewe Bwana, kanisaidie. It is true. Tusiposaidiwa na Roho wa Bwana tutakuwa watu tu. Ndiposa nasikia kuna kanisa watu wanaenda na mikokojo. Ambia jirani yako mkokojo. Mkokojo ni bokora. Between the week hawa wazee hawaendi na hizo mikokojo, lakini Sunday wanabeba. Wamama wanabeba chodo, ni kama wanaleta maribuko, fast fruits. Sunday wanabeba ile Sunday ambao kuna vurugu. Na kukitokea vita tu, kanisa kama hii utachidwa, hii mawe kubwa inatoka wapi? Wamama walibeba na chodo kama maribuko. Wazee nao wako na mikokojo. Unasikia tu piu piu piu, vita. Mungu atusaidie. Hii ni vita. Naongea kuhusu sasa physical things. Sasa ile kitu nataka kuotea ni vitu, mikokojo ya kiroho, mawe ya kiroho ndio inarushwa kanisani. Unakuta ile kanisa hakuna mtu, kuna mwingine, huyu amekosana na huyu, amekosana na huyu, akikuja kwa hii laini akute yule adui yake, na wako katika mwili wa Kristo. Sikia, adui yake wako katika mwili wa Kristo, na angalia hivi, anatembea anaenda upande ule, akikuta yule mwingine, kuna wako na maadui kama 5, 10 katika kanisa, hakukaliki, yule mtu anakaa nje. Kuna mtu ako nje, tujue ako na maadui 10. Kuna mtu ako 10 na hanyonyeshi mtoto, tutajua huyu ako na watoto 10. Hii hali ya kukaa nje na mtoto, kwenda choo kila mahali na huja, sio una hala unaendesha, ni hali ya kukosana, ni mikokojo na mawe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie wapendwa. Ondoa maadui. Ondoa maadui. Na inaondoka namna gani? Kupata chakula cha kiroho kupitia maombi ya saumu na kufunga. Bwana Yesu atusaidie. Kuna magonjwa mengine na kujanga tu kwa sababu ya kukosa kuomba. Let me tell you the truth. Let me tell you the truth. Kuna magonjwa inakujanga hivi tu kwa sababu ya kukosa kuwa na nguvu za Bwana na kuwa na udhaifu. Katika Wakorintho wa kwanza 22 tunaona wakati tunapata meza ya Bwana, watu wengine miili yao imekuwa midhaifu, wamekuwa madhaifu, wamekufa, wamedead kwa sababu ya kula meza ya Bwana kwa njia ile isivyo. Nataka kusema nini? Ile njia ambayo isivyo ni mtu ambaye hajaomba ajitafute wewe mwenyewe, afanye research ndani ya moyo wake ni mahali gani amekosa. Na huwezi ukiangalia vizuri katika kioo kingine isipo neno la Bwana. Na kioo ni kusoma neno la Bwana, kioo ni kufunga na kuomba, ili zile makosa au dhambi sio za kutenda, zingine ni kimawazo, zingine kuona, kutamani, zikaweza kuinuka na utaziona, utazingoa. Mungu na atusaidie. Andika Yohana Injili 4 mstari wa 21, 24. Tunaona yule mama Msamaria. Yule mama Msamaria alikuwa kahaba sugu. Kama kungekuwa Koinange Street, yani hii Koinange Street haikuanza leo, ilikuweko mpaka Samaria. Huyo ni kahaba sugu, alifahamika mpaka na mfalme. Ni kama yule mwingine Rahabu, akafahamika mpaka na wana wa Israeli. Yule kahaba alikuwa na wanaume 5. Na wale wanaume, hata yule alikuwa ndani ya pazia si mume wake.
Ni mume wa kufugwa. Ambia jirani yako mume wa kufugwa. Siku hizi wanaume wanafugwa kama sungura. Fugwa tu, anafungwa hapo tu na hii nyumba haina choo ndani, anawekewa bucket hapo tu. Ukitaka kuenda haja ndogo haja kubwa ni hapo tu. Mama anaweka kafuri nje, anaenda anarudi. Pesa zile ambazo alikuwa nazo zikiisha, napigwa teke, kunaletwa mwingine anafugwa. Yaani wamama wako na hekima nyingine ya kishetani, kufuga tu wanaume tu. Lakini najua wale ambao wanaomba, wale ambao ni watu wa Mungu, huwezi ukafugwa katika jina la Yesu, kwa sababu utaona na utaelewa. Mungu atusaidie. Yule mama Msamaria alipatiwa kitu inaitwa macho kwa macho ya kiroho. Sema macho kwa macho ya kiroho. Alitizamwa na Yesu hivi, kila akili ambayo ilikuwa akili mbaya ikapinduliwa, ikatanguliwa, kwa sababu aliona mwanaume huyu ni target, huyu vile amesimama, huyu Yesu. Hakujua ni Yesu, lakini vile alimwangalia akaona amejaa neema, akaona amejaa, ni mzuri kabisa, amesimama vizuri, akasema nimepata. Lakini hakujua amepatikana. Macho tu akatizamwa na Yesu tu akapinduliwa, kwa sababu kuna chakula cha kiroho. Alitafuta maji ya birika lile ambalo lilikuwa limetumiwa na watu wengi, lakini hakujua amekutana na yule ambao ni mwanaume ambao ni chakula halisi na kinywaji halisi. Wanafunzi wake wakitoka mahali walikuwa wametumwa, wakaja wakamwambia, hey, Rabi, kwani wewe huna tamaa ya chakula? Si angali anaongea na yule mwanamke? Akawaambia, mimi nina chakula changu hamkijui kutoka mbinguni. Ni chakula gani? Ni maombi ya kufunga, ni maombi ya kufunga saumu. Yule mwanamke alipinduliwa kwa sababu Yesu alikuwa na upako. Huwezi ukapata upako kwa kukaa tu de, lazima ukaombe na ufunge. Na yule mwanamke akapata kuokoka na akaacha zile kazi za ukahaba, akakimbia katika mji wa Samaria akasema, hey, njooni mkaone mtu ambaye ameniambia mambo ambayo hata nimefanya ambayo hakuna mtu anaweza. Yawezekana wewe Mesihi. You see, how can a prostitute know about Jesus? It's power of revelation ambayo inakuja inatokana na yule mtu ambaye amefunga na kuomba, yule mtu amekaa amekula na kunywa maji ya uzima, ako na ufunuo, mnaangaliana hivi tu na unasalimu, pepo zinaondoka, mapepo inaondoka, na yule mtu anajipeana kwa Bwana katika maombi. Hallelujah. Point number 2. By humbling yourself before God, you qualify for mercy, grace, and lifting that comes from God. Kwa njia ya kujinyenyekeza kwa Mungu kupitia maombi ya kufunga na kuomba, basi una qualify kupata neema, kuhurumiwa na kuinuliwa ambao tu inatokana na Mungu. Haleluya. Tunahitaji huruma kutoka kwa Mungu wetu. Tunahitaji kuhurumiwa, wapendwa. Sisi ni wanadamu na kila siku tunakosa kwa njia ya kuona na kusikia na mawazo na hata kuongea. Nahitaji kuhurumiwa. Wapendwa, tunahitaji neema. We need grace of God. Tunahitaji neema, wapendwa. Pasipo neema hatuwezi pigana hii vita ya kiroho, hata kuishi hatuwezi. Nahitaji neema kutoka kwa Mungu. Unaona, watu wanatafuta watu ambao wanaitwa sponsors. Ambia jirani yako sponsors. Siku ya leo kuna maneno. Ambia jirani yako kuna maneno siku ya leo. Watu wanatafuta masponsor. Lakini yule mtu ambaye anafunga na anaomba, there is a lifting that comes from God. Kuna kuinuliwa ambayo kunatokana na Mungu, ambao hata watu wakiangalia hivi Bila shaka watasema this is God who has done this thing. Hallelujah. Waendelea tu kutafuta masponsa. Utatumikishwa vibaya sana. Sana sana sana. Ikiwa ni wasichana utangoga gogwa body, ukitoka ukiachiwa na yule sponsor utakuwa tu hivi tu. Hivi tu. Asante sana. Kuna ndugu amesema utakuwa ni scribble wa kutumikishwa vibaya sana. Naye mwanaume ati unaenda kwa mama sijui wanaita kwa chumvi mami au wanaita kwa nini? Au ni chukali. Lakini hakuna, ni chumvi tu au vitu vingine vina uchungu. Ukitoka pale na ulienda kwa sababu ya hera, utakuwa umekwisha. Umetumikishwa sana na yule mama mkongwe. Hata wengine hawana meno wanafanyanga hivi, wanaweka kwa kikombe. Usiku akikuangalia unaona kama ni ghost. Na unaenda kule kwa sababu ya pesa. Hii ni aibu, hii ni aibu. Omba. Omba. And there is a lifting that will come from God. Kile unahitaji ikiwa ni kuenda masomo ya hali ya juu, utapata kupitia maombi. Ikiwa unataka kwenda ng'ambo, utapata kwa sababu umefunga na kuomba. Ikiwa ni kuponywa, utaponywa kwa sababu umefunga. There is a lifting that comes from God ambayo haitoki kwa mwanadamu. Hallelujah. Tukapigie Yesu makofi. Huyu Yesu ni wa maajabu. Huyu Yesu ni wa maajabu. There is a level of mercy and grace and a lifting from God that reverses any vendetta from the devil or from hell. Kuna neema na kuinuliwa ambayo inatokana na Mungu. Hata ikiwa umepangiwa kesi mbaya namna gani, umepangiwa kifo, umepangiwa nini na mashetani na watu, naye Mungu anasema wakati umefika, huyu lazima ahurumiwe. Utahurumiwa. Wapende wasipende, utahurumiwa. Na hiyo ndio tunahitaji. Amen. Unajua, hebu niseme hii kwa sababu ni ya kweli. Niliwaambia wadada au wandugu, wacha kuweka zile chupi zako na nguo za ndani nje, wanaume au wanadada. Wacha. Na ikiwa lazima uweke, chukua kiti, kaa hapo mpaka ikauke. Kaa hapo ukalishe kama maziwa au nyama isikaungue. Na ikikauka, ondoa, peleka ndani ya nyumba. Ukiacha pale, kuna watu wamepatiwa kibarua na mapepo na wachawi. Hiyo nguo ya ndani ikishukuliwa, utajuta. Kuna story nilikuwa napatia pastor. Kuna mwanamke wanafanya kazi katika idara fulani ya serikali. Na wao hupatiwa barua waende katika hoteli ili wakapata kufanyia semina. Na siku moja mwanamke mmoja akaambia yule mwingine wako katika chumba, katika room moja, nimepata hizi nguo za ndani, ungetaka kujaribu uone kama utanunua. Ile mama moja akamwambia, hii tu hata nikiangalia hii ni size yangu inanitosha. Akasema hapana, ingia ndani ujaribu. Akaingia kwenye bafu akaweka. Karudi akamwambia imenitosha, na sitaki kutoa, nikulipe. Akamwambia hapana, toa ili niende nikalinganisha na zingine nikuletee. Yule mama akawa mpumbavu kiasi. Ambia jirani yako mpumbavu kiasi. Kwa sababu nguo umeweka ndani na ni ya ndani, utoe upatie mtu, hata hapo usingizi wa kichawi ni mwingi sana. Yule mama akaenda naye yule nini partner wake kwa room, na wanafanya kazi naye. Baada ya muda, si wote wawili walikuwa wanaitwa zile semina. Huyu ambaye alivaa nguo ile ya kujaribu hakuitwa tena. Na katika mahali wanaenda kwa mahoteli, jina la huyu ambaye amefanyiwa uchawi likiitwa, huyu alimfanyia uchawi anaamka anapokea zile hela. Hata wale ambao wanapeana na anasaini hawatambui huyu sie, anapewa na anarudi. Kaendelea hivyo. Ndiposa siku moja mke wa mchungaji ambaye pia anafanya kazi katika hiyo idara kamuuliza, kwani siku hizi uendi? Akasema hata mimi sijui. Kaambia basi kuja nikupelekee pastor akuombee. Na pastor ni mume wake. Kampelekea. Wakati anaombewa deliverance, anasema nguo zile ambazo ulinipatia za ndani ndizo zilikuwa zimegangwa za uchawi na ndiposa nimepumbazwa, siendi anywhere. Akakombolewa. Ajabu, yule mwenye kuombolewa Hataki kutoka kanisa yake. Kanisa yake ni ile ya kufanya hivi, hataki kutoka. Lakini lazima angetoka kwa sababu sasa mambo imeshindikana. Hapati zile hela na sasa amekombolewa, akajifahamu. And this is how to break good fasting is to free those who are in captivity, those who are in bondage, to give them deliverance. Hallelujah. Wakati amekombolewa kabisa, akajifahamu, ukaitanwa tena. Hakwenda. Si barua lazima zipitishwe kwa wafanyikazi wengine. Yule dada mwanamke akachukua akaenda ile semina. Lakini yule kiongozi kumwangalia hivi akamwambia, sio wewe. Kuna mwingine na ninamfahamu. Kwa nini unataka kuchukua hela zake na umechukua mara nyingine tatu kwa pesa zake hizo lazima urudishe. Kuna kurejeshewa wakati unaomba. There is a lifting that only God can give you. Hallelujah. Kuna watu hapa vitu vyao vimechukuliwa na mashetani. Mashetani hawakuji, ni roho, lakini anatumia watu, unabadilishiwa. There is a evil exchange ambayo imefanyika katika maisha yako. Pengine ungekuwa katika university hii, katika college hii, ungekuwa umeoleka, ungekuwa umeoa, lakini mume wako alibadilishwa akapatiwa mwanamke mwingine, hata hampendi, lakini alibadilishiwa na akasukumiwa na mapepo. Kazi yao ni kuleta tu watoto kama factory. Hakuna kitu kingine. Hawaelewani, ni kuleta watoto tu. Mungu atusaidie. Tukiomba kuna macho inafunguka wapendwa. Kuna kujifahamu kunafanyika na unajielewa. Hallelujah. Tunahitaji kuhurumiwa na Mungu. We need mercy. We need God's mercy. We need the grace of God. We need the lifting of God. Sasa yule ofisa akasema, pesa hizi lazima ukarudishe. Chochote ambacho kimeibiwa na mapepo lazima ukakikarudi kwako katika jina la Yesu. Inua mkono, sema sasa wakati umefika, lazima nikapokee, lazima nikaregeshe zote ambazo shetani alichukua kwa jina la Yesu. Leo ninaachilia moto, fire, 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 fire kwa jina la Yesu. Hii ni vita wapendwa. Hii ni vita wapendwa. Hallelujah. Jonah 3 verse 8 to 10. Sisomi pahali popote, lakini mstari ya 10 nasema hivi. Mungu akatangua karivaz ile decree ambayo alikuwa ameachilia kuhusu Nineve. Ayayayayayaya. Alikuwa ameachia Yona, akamwambia enda ukaambie hawa watu watakufa, watamalizika kabisa kwa sababu ya dhambi zao wasipoacha hizo madhambi. Haleluya. Yona akapeleka ujumbe. Mfalme wa ile nchi hakuwa kama wafalme wa siku hizi. Akatoa manguo, akavaa magunia, akajipaka majivu, akaambia watu lazima tujipake nini majivu, lazima tukafunge, hata ng'ombe hakuna kula, hata yule mtoto ambaye ananyonya hakuna kunyonya, hata makondoo, hata makuku hakuna kula, lazima tufunge. Wakafunga na Mungu akawahurumia. Unahitaji kuomba ili tuhurumiwe. Unahitaji kuomba ili uhurumiwe. Wacha kiburi ndugu yangu, wacha kiburi dada yangu, lazima ukaombe na ufunge ili uhurumiwe. Kuna mambo tunahitaji huruma kutoka kwa Mungu ili ikafanyike. Tunahitaji neema, tunahitaji kuinuliwa kiasi na Mungu ili mambo kadhaa yakafanyike. Haleluya. Mambo ya Nyakati wa Pili 32, 24, 26. Nafikiri hiyo ni vema tukasome. Second Chronicles, that is 32. Second Chronicles. Hiyo ni vyema tusome. Second Chronicles 32 verses 24 to 26. Katika siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Akamwomba Bwana, naye akasema naye, akampa ishara.
Walakini kadri alivyofadhiliwa Hezekia hakumrudishia vivyo, kwa kuwa moyo wake ulitukuka. Kwa hiyo akawako hasira juu yake na juu ya Yuda na Yerusalemu. Hata hivyo Hezekia akajinyenyekeza kwa ajili ya huku kutukuka kwa moyo wake, yeye na wenyeji wa Yerusalemu, hata haikuwajia hasira ya Bwana siku za Hezekia. Naye Hezekia akawa na mali nyingi mno na heshima, akajifanyisia hazina za fedha na dhahabu na za vito na za vyombo vya thamani. Haleluya! Huyo mtu mfalme Hezekia akawa na kiburi sana, akawa mtu mwenye kiburi sana, na akawa mtu ambaye ghadhabu ya Bwana imeinuka sana kwa Mungu, na ikawa ujumbe umekuja kwake kupitia nabii wa Mungu. Na hapo ndipo tunaona akajinyenyekeza sana. He humbled himself so much. Na akaambia wana wa Yerusalemu na Yuda na hata pia wao wanyenyekeze. Na kiburi ni jambo ambao ni mbaya sana. Na unajua mtu hawezi akajua ako na kiburi. Watu ndio wanaona mtu ni mwenye kiburi. Na hii ndio ilikuwa imeghadhabisha Mungu wa Israeli. Na tunaona hapa wakati alinyenyekeza, kifo kile ambacho kilikuwa kikuje kwake kilikuwa ugonjwa ule ulikuwa umemkujia ni wa kifo. Lakini Mungu wakati huyu ndugu mfalme akanyenyekeza kwa Bwana na akaona dhambi yake ya kiburi, Mungu akampatia maisha tena, akarudisha kivuli chake miaka 15. Jambo hili lilinishangaza wakati nilikuwa nimesoma habari hii, ni mstari wa 7. Kumbe tukinyenyekea na tujue dhambi zetu, kwa sababu kiburi ni dhambi, kuna jambo Mungu anatufanyia. Mstari wa 7 umenishangaa sana. 27 that is. Naye Hezekia akawa na mali nyingi mno na heshima. Akawa na mali nyingi mno na heshima. Kwa sababu gani? Alinyenyekea mbele za Bwana. Ikiwa tunataka kuheshimiwa, tunyenyekee wapendwa. Ikiwa tunataka mali na utajiri, tunyenyekee wapendwa. Hapo ndipo Mungu atatukujia, na tutakuwa watu kubarikiwa, na tutakuwa watu kuinuliwa. Na pia rehema na neema za Mungu na kuinuliwa ikamjia yule Hezekia. Hii ni mambo ya maajabu sana. Pia pale pale Second Chronicles 12 verse 1 to 12 andika Rehoboam akanyenyekeza kwa Mungu. Nataka tu mistari miwili nisome. Mstari wa 7 wasema hivi: When the Lord saw that they humbled themselves, the Lord said, I will not destroy them, but I will grant them some deliverance. And my wrath shall not be poured out upon Jerusalem by the hand of Shishak. Verse number 12. And when he humbled himself, the wrath of the Lord turned from him, that he would not destroy him altogether. And also in Judah things went well. Wakati tunanyenyekea kwa Bwana, kuna mambo Mungu anatufanyia. Ikiwa kumefanyika tuharibiwe kabisa, Mungu atatuspare. Haleluya. Mipango inaweza kuwa Shetani ameapa atakuharibu kabisa kabisa kupitia kiburi au mambo mengine ambayo tumefanya Mungu akawa hajafurahi. Lakini wakati tumeomba, kufunga na kuomba, tunanyenyekea. Na hapo ndipo Mungu naye ana overturn, anatangua yale mambo ambayo yalikuwa yamepangika ili tukaweze kuangamia. Na hii yote inakuja kwa kupitia maombi ya kufunga na kuomba. Pointi ya tatu, wakati tunafunga na kuabudu, kufunga na kuomba, you are exercising dominion over demonic forces of carnal appetite. Hallelujah. Yaani wakati umefunga na unaendelea kuomba, unainuka hali ya kiroho, unapata nguvu, unaondolewa hali ya ulavi, greediness, kutafuna tafuna tu. Unajua kuna watu mkitembea nao town utaaibika. Pitia hii ni mahindi, hii choma anaangalia, hii ni smoky anakula, hii ni maembe. Yaani mkitoka hapa mpaka huku post office mtu amechiba. Kula, amekula sana. Hata wakati huo wa corona hajari, ninaona tu town kutafuna tu. Unajua maombi ya kufunga na kuomba, it gives us self-control over carnal appetites. Sio chakula tu. Lakini ya kwanza ni hiyo ya kula. Hata wanawake wengine wametegwa tu kwa sababu ya chakula. Kuja nikununue soda. Naona mtu anakimbia. Hii nataka ile kubwa, ile. Nataka ile kubwa. Hata yeye nataka niteremshe. Nasema pizza. Nasema pizza. Hata ajabu wengine wanakulaka chapo na soda hiyo kubwa. Nataka hii chapo, tateremsha na chapo. Kula sio vibaya. But we must have some level of self-control. Roho ya kiasi. Sio kula ati unakula, unakula. Hata ukitaka kujua mtu ako na shida na chakula, hebu enda katika mahali kuna sherehe. Na iwe ni self service hii inaitangwa, unajiwekea. Anaweka chakula kimoja, anaweka unakuwa mlima. Anaweka, akifika kwa nini, kwa ile ya mwisho hakuna mahali ya kuweka. Unaona mavitu inakaa hivi, ni masoda hivi hivi, mtembea, anatembea hivi, anachukua soda, anachukua maji, anatembea hivi. Mpaka mtu yani ana hali ya kutembea anashindwa. Unajua watu wanakuona, lakini kwa sababu umenyofolewa akili, huoni watu wanakuona, nasema ai, huyu. Hata ukiingia kwa nilikula, hutaki kula na ile ustaarabu. Unaosha mikono hii ni hii. Yeah. Unaona yule mtu iko na shida. Yule mtu tukiingia katika maombi ya kufunga. Hakuna. Hakuna. Ndipo sasa tunaangalia, unakaa bali tunaangalia watu wakichukua chakula. Kwanza hiyo ya nini, cafeteria ni nzuri sana. Na ile na iwe ni wewe unajipea chakula. Ona mtu anaweka mlima wa chakula, ameweka nini? Wapendwa, tutapata utofauti na watu wa dunia kwa sababu lazima kuwe na utofauti. Sio kula tu chakula hivi hivi, hata chakula kile tunakula lazima tukule na staili ya kiroho ya watu wameokoka. Haleluya. Hiyo ingine ni appetite ya kimwili, miinuko ya mwili. Unaona mtu ni kama ng'ombe tu au farasi. Anakibizana tu na wanawake, anakibizana, mwanamke anakibizana na wanaume, ni kama ng'ombe tu imeinua mkia, kukibizana, kibizana. Kiruka fence ng'ombe naye anaruka. Kwa sababu ya carnal appetite, maroho, miinuko ya mwili, kwa sababu hakuna maombi. Halo? Halo? Lazima tuelewe, lazima tuombe, tuombe. Sasa hata wanaume msikae tu umefunga macho, omba usingizi wa kichawi uondolewe. Ukiwa na mwanamke anakibizana na wanaume, huyu hata kaa kwa nyumba. Mkia utakuwa ikiinuka anakibizana na wanaume tauni nzima, estate nzima, plot nzima, anapitia kila mahali.
Hata kuwa ni mwanamke mke wa nani? Shida. Hata mwanaume vile. Dada, angalia, angalia huyu ujue huyu akiingia ndani ya nyumba atakuwa zubua. Huyu atakuwa mzigo. Atakuwa kwa mimi nataka hiyo. Hata nakumbuka hadithi nyingine pastor anaielewa. Kuna mtu fulani alikuwa ananunua unga wa ngano. Anajua ni chapo gapi zinatoka. Anakaa hapo na anakaa tu anasema hiyo chapo siku ya leo ikiwa ni very thin zinatoka 25, ikiwa ni nzuri natoka 17. Anajua ikipungua kidogo, akianza kula nafunganisha tatu, nafunganisha tatu anakula. Watoto wanaangalia hivi. Sasa huyu ni baba watoto au ni mnyama? Ni kwa sababu yule mtu the carnal appetite is gone. Hiyo lazima tuchunguze. Na ni aibu wapendwa, mnacheka lakini ni aibu. Ni aibu. Ni aibu. Ukitaka kula si uende kwako ukule pole pole, lakini hata kwako ni aibu. Ni aibu kwa sababu utakuwa ukitoka tu. Lazima uwe na some control ya chakula. Na hii inapatikana tu kwa maombi. Hallelujah. Na ni vizuri kucheka, lakini tujue Genesis 2, Mwanzo 2:17. Tunaona Adamu na Hawa, mwanguko wao ni kwa sababu ya chakula. Waliambiwa mti ule katikati ya hii bustani msikule matunda yake. Hawakuzuilika. Hata wewe umeambiwa fungu la 10 leta katika madhabahu, lakini huzuiliki. Unakula tu, unatafuna, unatafuna tu. Geukia mwenzako mwambie wewe unatafuna fungu la 10 au unalipa fungu la 10? Ongea na yeye usikaogope, na uangalie macho uone kama kabisa yeye ana carnal appetite. Lazima hiyo kitu tuipige kwa damu ya Yesu. Lazima tukombolewe kwa damu ya Yesu. Piga Yesu makofi. Mwanguko ambao umetuweka katika kisirani ni kwa chakula, ni kwa sababu ya carnal appetite. Walikula. Walikula. Mwanzo 25, 29, 34. Andika Genesis 25, 29, 34. Hebrews 12 verse number 15 to 17. Hatusomi kwa sababu ya muda. Hii ni habari kuhusu Esau. Esau ametoka kuwinda, amekimbia nyumbani, ako na njaa. Ulimi umetokea kama umbwa. Ja, ja, ambia jirani yako ja. Amekuta brother yake Yakobo amepika stew ya dengu. Ambia jirani yako dengu. Amepika mzuri, kaharufu mzuri. Amekuja amesema nipe au nikufe. Akaambia goja, nipe urithi wako. Give me your firstborn blessings. Akasema nikiwa na njaa hivi urithi wangu una maana gani? Kuna watu wameuza their firstborn inheritance kwa sababu ya food. Kuna watu wameuza their virginity kwa sababu they are of food. Lazima tupige hii appetite kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Lazima tukakombolewe kwa sababu Esau aliuza urithi wake na mpaka wa leo analia. Mungu wetu atusaidie. Hey. Mungu alisema nini kuhusu Esau? Hebrews 12:15-17. Kwa sababu alikuwa greedy, alikosa kujizuilia, Mungu akasema hivi. Akamfananisha mtu ambaye amepungukiwa na neema. Guy, ona. Kukosa kula hiyo appetite, Mungu akikuona anasema umepungukiwa na neema. Na watu ambao wamepungukiwa neema, kuna china la uchungu au bitterness inaota ndani yao. The fruits of bitterness grow in them kwa sababu wamepungukiwa na neema. Unaona? That's why people watu wanakosana kosana kwa sababu wanakuwa bitter, kwa sababu hawana neema. Pia Mungu akaendelea kusema nini? Akamfananisha na muasherati na mtu asiyemcha Mungu. Hey, this is very hard, this is very tough. Kwa hivyo ulafi, kukosa kuomba na kuabudu, mtu akiwa na ulafi anafananishwa, akikosa self control anafananishwa na muasherati. Na mtu ambaye anafanya nini?
Asiyemcha Mungu. Somebody who is not God fearing. This is very serious, brethren. Na pia akaendelea Mungu akamuita mwabudio miungu, idol worshipper. Na sababu ni moja tu, he did not exercise self-control through appetite. Haku control appetite yake. Ni nini ambao huzuiriki? Lazima tujichunguze. Kuna watu ukitaka kuwatega, to trap them, pitia tu mahali smoky inaendelea. Pitia mahali tu kuna mapisa. Wengine ni coke. Mbe jirani yako coke. Lazima tujizuilie wapendwa. Lazima. We must have self control. We must have self control. Hata kuna mchungaji mwingine tulikuwa tunaombea na pastor kwa sababu akipeana meza ya Bwana, yeye alisema washirika wanyweshwe na ile kakombe kidogo, lakini yawekewe glass kubwa. Akasema huyu sasa hii maroho ya pombe, alcohol imeanza kuinuka kwake. Kaanza kumwombea na pastor. Sijafuatilia nione kama ameacha. Na anasema hii iwe filled to the brim, na sio glass hii, sio hataki hii, anataka ile kubwa, sio hii. Sasa imagine huyu akuwekelee mikono. Hiyo roho itakuja tu. Ndiposa naambia ombeeni wachungaji. Hebu inua mikono yako, niombee, niombee. Nisikapate hiyo roho ya ulavi, nisikapate roho yote ambayo ni ya kishetani. Niombee, niombee, kwa sababu ni mimi tu nitakuwekea mikono. Niombee mpendwa, niombee. Na usikaone kama I'm very serious. Niombee, niombee. Mimi nataka kwenda kwa Baba. I want to go when I'm fresh and righteous. Niombee mpendwa, niombee. Horibashikakatarabarabarabaraba. Asante kwa maombi imefika. Hesabu 11 mstari wa 4. That is Numbers 11 verse number 4. Backsliding spirit comes. The mixed multitude went on lusting, remembering the food they ate in Egypt when they were in captivity. A habit of worldliness creeps back in a person when they don't fast. Hebu sikia. Wana wa Israeli wameondolewa katika hali ya utumwa, mahali ya kufinyiliwa, wameteswa na Wamisri, wamefika, wanaendelea na safari kwenda katika nchi ya ahadi, kama vile tunaendelea katika nchi ya safari. Kuna mambo ambayo tulikuwa nayo tunafanya wakati tulikuwa hatujaokoka. Ukiacha kufunga na kuwabomba, hizo mambo inaanza kurudi pole pole, kislow motion. Ambia jirani yako kislow motion. Hiyo mambo inaanza kurudi. Tamaa ya wanawake, tamaa ya wanaume, tamaa ya pombe, gossip kidogo hapa na pale, uasherati unaanza kuja, miinuko ya mwili. Hiyo lazima ikome, lazima tukaombe. Maroho ya Misri mimi sitaki. Inua mkono sema, maroho ya Misri sikutaki, sikutaki kwa jina la Yesu. Nataka leo nikajikomboe kwa damu ya Yesu kupitia maombi ya kufunga. Lazima nikajikomboe kutokana na maroho ya Misri. Hutarudi tena kwangu katika jina la Yesu. Haleluya. Hii ndio summary sasa. Naenda kufunga sasa. Wakati tunafunga na kuomba, you exercise dominion against satanic attacks of carnal minds. Haleluya. Kuna mawazo ya kimwili. Tuko katika mwili lakini kuna mawazo ya kimwili. Unaona mtu ameokoka lakini mawazo yake ni ya kimwili. Mawazo ya kimwili ni nini? Wachawi wako hapo. Ndiposa unaona Wakristo siku hizi kuna wachawi wengi sana sugu. Wengi sana. Ndiposa ninaomba Mungu tu anipe neema. Anipe neema. Ili niongee tu a prophetic word. Ili wale ambao wamefunga mahirizi na changa zianguke tu, na umevaa vizuri, wewe ni mtu wa kiheshima, Zikatike tu, zining'inie, zianguke. Wengine wameweka nini miujiza lizard ambazo ziko hai. Wengine wamebebana mifupa ya nguruwe. Wengine ni manywele ambayo ni ya nyoka. Ianguke chini, na wewe ni mtu wa heshima, uaibike, uambie dunia ikumeze na haitakumeza, lakini uaibike. May the Lord help us. Lazima carnal mind tupigane naye. We must have the mind of Christ. Hallelujah. Point number 2, self-control. Roho ya kiasi. Andika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 6. This pulls down your carnal appetite and desires. Kuomba na kufunga inaangusha miinuko ambayo ni ya urafi na mambo ambayo ni ya mwili. Hiyo lazima tuombe tuwe na self na roho ya kiasi. Ya mwisho, Ezekiel chapter 16 verse number 49 to 50. Tutasoma. Wakati mtu hajaomba na kufunga, this attracts satanic attacks in your life. Mtu anakuwa uchi wa kuchapwa na kupigwa na mapepo. Na hii ni nini? Unaona yule mtu hawezi kujizuilia kuwa na kiburi, pride. Pride is one of the attacks of people in the body of Christ. Ya pili ni kushiba chakula. Fullness of blood. Naona mtu wakati amechiba sana, mwambie yule mtu aombe, ataleta kisirani. Kuna mtu mwingine tulikuwa katika maombi na amekula sana. Akaomba, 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 tukafika saa 9 na huku kuna baridi huku Nyandarua. Tukaomba, tukaomba. Nisikia mtu amesema ni kiabocho. Hii maneno ikanichagaza sana, ikanichagaza sana. Yaani ameomba mpaka amepika githeri imeiva na akasema ni ya maharagwe. Wajua kule maharage hakuna. Akaomba, akaomba mpaka yaani amenyakuliwa, ameingia maneno mengine. May the Lord help us. Mwingine tumeomba, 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 alikuwa anataka kunifuata kuombea nje kwa nini? Mahali alikuwa anataka kuombea kuna mwamba wa mawe. Akangorota, akaomba, akangorota. Na mimi nikaondoka nikarudi kanisani. Aliamka wakati tulikuwa tunafunga mikono tuondoke twende nyumbani saa 11. Akaapa sitawahi tena lala, sitawahi lala. Mpaka wa leo halali. Anaomba ikiwa ni maombi ya usiku analala. Wewe. Ya tatu ni abundance of idleness. Ukiona mtu ana masaa mingi sana, yule mtu mchunguze. Hafungi na haombi. Na idleness inaletanga mambo mabaya sana. Naweza amelala amehesabu mabati 1 2 3 1 na tie fundi, si fundi alihesabu akajenga na nyumba imejengeka. Naangalia tu, naangalia akitoka huku mawazo sasa inaanza kutengeneza. Niliona mwanamke fulani na huyu ni na huyu mwanaume Unaona sasa ameanza kuingia kichaa. Na hapo ndipo mwanguko unaingia. Mwanguko unaingia katika akili kabla kitendo kikuja. May the Lord help us. Hiyo ingine ni kutokuona mahitaji ya masikini. Neglecting the poor and the needy in your society. Kutokuona mahitaji ya masikini na wale watu ambao hawajiwezi katika society. Unaona? Tumesema tutoe manguo na chakula. Kuna mtu anasema ai, mimi sina, mimi si wa hiyo level, sitoi. Tutaziombea hapa hapa. Hakuna mtu anaenda kutumia nguo zako ili akuroge. Hapana, tutaziombea hapa na tutazipeana. Unaona mtu wamesikia na hakuna kutoa. Lakini naomba wale ambao wamesikia watoe ili tukaweze kubarikiwa. Yes, hiyo ingine sexual perversion like in Sodom. Unajua wale watu walikuwa Sodom and Gomorrah walikuwa wamejaa sana waombi. Ndiposa wakasema wanaume hawataki wanawake, wanataka wanaume. Wafanye kinyume na kile Mungu amesema. Hata yule Rutu alikuwa apatia wanawake wasichana dota zake bikira, hawataki. Nataka mwanaume. Wale malaika walikuwa wamekuja.
Wakawapiga na upovu, wanazunguka tu kwa mlango. Hawazunguka usiku wote. Mlango iko wapi? Mlango iko wapi? Hawakupata. Yaani watu, unaona watu wameharibika kabisa. Ndiposa unaona kuna wasenge, wanaume senge, machoga. Na wanawake malesbian wako. Hata wengine watu wameoleka na ni malesbian. It's true. Mungu atusaidie. Hata wamama wengine hawataki watoto wao wasichana waharibike na huko wanaume. Wanaenda kwa duka kwa muhindi wananunua vibrator, wanajifungia kwa nyumba. Na wanasema, my daughter is okay. She does not work with men. She's okay. You are the devil yourself. Wewe ndio shetani. Kununulia mtoto wako mavibrator, wewe ni shetani. Hii mambo lazima tuyaseme kwa sababu ipo, iko na inafanyika. May the Lord help us. Hiyo ingine ni na kutofanikiwa. No, it's the other way round. Kufanikiwa. Mtu akifanikiwa sana anaomba nini? Kuna mtu alitupata mahali tumefunga siku 3. Na alijua tumeanza maombi siku ya kwanza, ya pili na ya tatu. Alikuwa anaambia majirani, sasa hawa wanaomba nini? Hawataki. Mimi niliomba hata sio siku kidogo tu na Mungu amenibariki. Kwa sababu alikuwa na maroli ya trailer, alikuwa na nini, magari, maploti, amejenga ngorofa nini. Lakini sisi tulikuja kujua baadaye aliomba nani. Kwa sababu ya vile mambo ilianza kufanyika katika ile maeneo. Mambo mabaya sana ya kishetani, sana, baya sana. So Mungu atusaidie wapendwa. Maombi ya kufunga na ya kufunga saumu ni ya muhimu sana. It gives somebody the spiritual discipline. Hata ukiwa katikati ya watu uko na some discipline. Iwe ni katika maongeo uko na kiasi. Sio kila wakati hemeheme. Yaani hutaki mtu mwingine aongee mko katika wewe ndio komesha. Mtu ambaye anaomba na kufunga ako na kiasi. May the Lord help us. Hebu tusimame wapendwa. Oribashata kana mazai. Sitakuuliza kama kuna swali kwa sababu hakuna. Hiyo maneno ni amina na amina. Haleluya. Tuinuke wapendwa. Nataka tupate pada pambio.